Madam, I come in?
Yes, coming.
Basi. Basi.
Oh. Sasa hivi hakuna utaratibu wowote ambao unawezekana urudie tena mtoto? Maana mimi nishachoka kufundisha wazazi aisee.
Ni kweli madam unachokiongea. Yaani sometimes huyo mtoto anapokuwa hapo analialia, yani hata unavyofundisha tuelewi yani sometimes yani. Alafu tena ni bora tu mtoto angemwacha huko nyumbani, si tunaendelea kusoma na yeye mwenyewe angekuja mwenyewe hapa. Sometimes tunasikia harufu mbaya, mtoto anakunya kunya. Ndio hivyo yani madam unachoongea yani.
Habari mwalimu. Asante. Feti, umekuja binti yangu? Umefanya vizuri. Mtoto analia. Twende tukazungumze. Huyu naondoka naye kuzungumza naye, sawa? Lakini niwaambie kitu kimoja wanafunzi. Mwenzenu ameonyesha jambo la ujasiri kuja shule kusoma, sawa? Ninachokiomba kwenu, mpeni ushirikiano. Ninachokiomba kutoka kwenu, mpeni ushirikiano wa kimasomo, sawa? Na mumuonyeshe heshima kama mwanafunzi mwenzenu. Anakuja kwa ajili ya kupambana kutimiza ndoto zake, sawa? Hivyo nawaomba kwa pamoja mumtie moyo ili aweze kukamilisha ndoto zake. Hicho ndio kimemleta. Kwa hiyo naomba muwe naye pamoja, sawa eh? Kwa mambo mengine nitaenda kuongea naye ili aangalie utaratibu wa kuacha mtoto nyumbani. Haya madam, nikutakia kipindi chema. Mimi ngoja niondoke.
Yaani mudi mpaka akufundisha imeshaisha hapo. Yaani mtoto kabisa amenitoa kwenye mudi hapo. Siwezi tena kufundisha. Tutaonana wakati mwingine, sawa?
Nikupongeze binti yangu kwa ajili ya kuchukua hatua ya kuja shule kusoma, kwa sababu umeonyesha jinsi ulivyo na matamanio ya kutimiza ndoto zako. Sawa binti yangu? Ninachopenda kukushauri ni kitu kimoja. Wekeza sana nguvu kwenye masomo. Sawa eh? Lakini sasa nikushauri, huyo mtoto inabidi abaki nyumbani, tafuta mtu akubaki naye. Sawa. Kwa hiyo nikuombe kuanzia kesho huyu mtoto umwachie nyumbani, sawa? Tafuta mtu wa kumwacha naye uje wewe kwa ajili ya kusoma. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa Madam Witness.
Mtoto abaki nyumbani, wewe uje kusoma. Sawa eh?
Nimekuelewa.
Nazingatia masomo utafanikiwa. Kabinti kenyewe kazuri. Makingi mtupu yani.
Haya.
Sasa walimu, kwa kuwa nimewakuta hapa itabidi niwape hii taarifa hapa hapa. Hatuna haja ya kukaa kikao kwa sababu ya ratiba inayoendelea. Taarifa iliyopo ni kwamba mwalimu mgeni amepona.
Amepona?
Ndiyo. Na ilikuwa leo hafike kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake ya kazi. Sijajua kwa nini hajaja. Nikitoka nitawasiliana naye kujua jambo gani limemsababisha asije. Ila ninachopenda kuambia ni kitu kimoja. Mwalimu Tusuviri amepona. Kwa hiyo hata atakapofika hapa mkae naye kwamba amepona. Yale mambo yaliyokuwepo ya vurugu vurugu ya kutoelewana kabla hajapata tatizo lile, naomba yasiwepo tena. Mpokeeni na muendelee naye kazi, ni mzima. Ameponaje mtajua baadaye, sawa eh?
Amepona jamani. Viki, mwalimu mgeni kapona. Viki jamani, amepona. Sasa kinachokuchekesha ni nini? Madam wewe. Jamani. Viki, mwalimu kapona. Kweli Mungu mkubwa.
Madam Viki, hii habari ya kutatanisha. Yaani mwalimu mgeni kapona, kaponaje ponaje?
Yaani Mwalimu Magesa, mimi sielewi. Yaani hapa nilipo kichwa changu moja haikai, mbili haikai. Nashindwa kuelewa vile mwalimu mgeni alivyokuwa chizi jalalani kule anatoa harufu. Yaani kiukweli sielewi kinachoendelea mpaka sasa hivi, nipo njia panda.
Mimi ninavyosikia mwalimu mgeni alikuwa chizi kweli kweli, sio chizi ya kawaida kawaida hii mtu anajielewa eti anajua anaenda bafuni, anakwenda si dukani, anakwenda wapi? Kama watu wengine tunaona kwenye mabasi kwamba wazima, kumbe nao wamechanganyikiwa. Mtu anasema unajua nimechanganyikiwa. Yaani mimi hii habari hata siamini. Na hata akija hapa shuleni sasa tutakuwa na uhakika gani kama wanafunzi watakuwa salama? Yaani kitu gani kitatuhakikishia kwamba huyu mtu amepona uchizi huo? Sio watoto wataumizwa hapa. Tukabaki tunakimbizana na sisi tunageuka kuwa watu wa kulinda usalama hapa.
Anyway, ngoja tuone itakavyokuwa.
Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura, kupakaziana yasona maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa.
Jamani, jamani, niwaambie nisiwaambie?
Oa Sasha, hebu sikia kwanza, kama unaongea ongea, sisi tunasoma unatusumbua Sasha.
Msiniweke haraka haraka. Nataka niwape ubuyu. Ubuyu kutoka Zanzibar huo. Ubuyu. Niwaambie au niache? Haya, sijui niwaambie sasa. Nimewasikia kwa masikio yangu mawili Samagesa na Madam Viki wanasema kwamba mwalimu mgeni anarudi.
Sikia kwanza, hebu acha masiala yako. Mwalimu mgeni anarudi vipi wakati mwalimu mgeni anaumwa?
Yaani amepona babu.
Amepona?
Amepona.
Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura, kupakaziana yasona maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa, hasa kwenye mambo yasona maana. Ila mimi sina kinyongo, kuwa na amani kiroho safi, maana Mungu kasema tushikamane, na pia tushikane mikono, yaliyopita hayana nafasi, mi kwa moyo mmoja ukurasa tuanze. Don't worry, nimeku.
Ni kweli, sio ndoto. Mwalimu mgeni amepona, na hii ndio njia rahisi ya kufanya mimi nionane na mama yangu, maana nimemisi sana mama yangu. Hakikisha unafanya vile ulivyoahidi ili nirudi kuwa na mama yangu na kujumuika na wanafunzi wenzangu. Zingatia hilo nilokwambia. Zingatia hilo nilokwambia.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa neema na kibali cha kuweza kukutanika tena. Humu katikati tulikuwa na changamoto ambayo tulikuwa tunaipitia ya ndugu yetu mwalimu mgeni aliyeletwa mahali hapa na shemeji yake, Alikuwa na changamoto ya kupata shida ya akili ambayo ni challenge iliyomkuta maeneo ya kazi. Wamepita sehemu nyingi kwa waganga, kwenye matambiko, lakini shemeji mtu akasimama, akasimamisha tendo la kiimani ndani yake, akasema pamoja na kana kwamba kumeshindikana, yupo Mungu asiyeshindwa, na kuomba twende kanisani. Walipofika mahali hapa, niliwahoji kwa maneno machache, lakini tukachukua tendo la imani, mimi na watendakazi wenzangu, tukaingia mbele za Mungu ndani ya wiki mbili. Mungu wetu asiyeshindwa akafanya njia. Mwalimu wetu mgeni akapokea uponyaji. Nataka niambie jamii ambao wameishi kutegemea mizimu, majina, matambiko, yuko Mungu aliyeruhusu damu yake msalabani akafanya agano kwa ajili ya watu wake. Na siku ya leo wamekuja kuthibitishia umma kana kwamba yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kwa sababu maandiko yanasema kwenye Waebrania 11 ile sura ya 6, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Walichukua tendo la kiimani, wakaamini kuwa yuko Mungu anaweza akatusaidia, na majibu yameonekana. Lakini Waebrania sura ya 4 mstari wa 2 anasema walisikia maneno, lakini maneno waliyosikia hayakuchanganyikana na imani waliokuwa nayo. Lakini lipo neno moja tu walilosikia, ni neno la Kristo Yesu lilotengeneza uzima. Kama mtumishi wa Mungu niliyesimama mahali hapa mbele yenu, ninataka kuwaasa, badilisha mtazamo wako, mwangalie Kristo anayefanya njia na kwako atafanya njia. Yaliyoshindikana yana uwezekano mbele za Mungu. Mungu awabariki sana.
Mchungaji, mimi nashukuru sana kwa maombi mlionifanyia, na mmenifanyia maombi nikiwa sijielewi. Nimejikuta tu niko madhabahuni, akili yangu inarejea, najishangaa nimefikaje hapa, kwa sababu ninachokikumbuka pekee ni siku naingia darasani nikadondoka mbele ya wanafunzi, nisikia kama kichwa kinauma. Kuanzia hapo sikukumbuka chochote. Nimerudisha kumbukumbu, najikuta niko kwenye madhabahu hii. Shemeji, nashukuru sana. Nakumbuka nilikuwa nimekuahidi leo hii nitaenda shuleni, nimeshindwa kwenda, ndipo nikakulazimisha nije nimshukuru mchungaji kwa maombi mlionifanyia. Mchungaji, Mungu abariki sana.
Amina.
Na moyo sasa wa kurudi kuendelea na kazi